Saa 1 juu ya alama, karibu kwa taarifa zetu. Daudi Agondoa anatusaidia kwa lugha ishara. Wandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa wamo ndani ya serikali. Katika mageuzi ya baraza la mawaziri yaliyotangazwa jioni hii ni kwamba Mutahi Kagwe ameteuliwa katika wizara ya kilimo, huku aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo akiteuliwa kuwakilisha wizara ya teknolojia na mawasiliano. Lee Kinyanjui ambaye alikuwa gavana wa Nakuru ameteuliwa katika wizara ya biashara, uwekezaji na viwanda. Wengine walioteuliwa ni pamoja na Margaret Nyambura ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Ghana, aliyekuwa waziri wa michezo wakati wa Uhuru Kenyatta, na vile vile William Samoei Ruto. Ababu Namwamba ameteuliwa kama mwakilishi wa Kenya UNEP. Balozi Dorothy Angote ameteuliwa kuwa balozi wa Zimbabwe, huku Dr. Andrew Karanja, huyu alikuwa waziri, akiteuliwa kuwa balozi wa Brazil. Salim Mvurya ameteuliwa katika wizara ya michezo na vijana, huku Kipchumba Murkomen aking'olewa kwenye wizara ya michezo na kuteuliwa katika wizara ya usalama wa ndani. Hii ni wizara ambayo ilikuwa yake naibu wa rais huyu ambaye atakuwa akihojiwa. Ndiritu Muriithi, huyu alikuwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, ameteuliwa kama mwenyekiti bodi ya KRA. Anthony Mwaura mwenyekiti bodi ya KeRRA, na Kembi Gitura, huyu alikuwa kule KEPSA, sasa ni mwenyekiti bodi ya hospitali ya KU. Mabadiliko haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kukutana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Siasa za mlima sasa zimeingia kweli kweli. Sasa nikupe majina ambayo tumepewa dakika chache tukiingia katika taarifa zetu za saa 1 ni kwamba Mutahi Kagwe sasa ni waziri mpya wa kilimo. William Kabogo sasa ni waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano. Huyu ndiye amewasimamia wanahabari wote humu nchini. Lee Kinyanjui ambaye alikuwa ni gavana wa Nakuru sasa ni waziri mpya, waziri wa uwekezaji na viwanda. Taarifa ambayo imeingia muda mchache ambao umekamilika. Tuendelee na taarifa zetu.